It's Nonga again.
Happy voice, baby. Happy voice, baby. Hili chozi la mapenzi, ni chozi la mapenzi, hili ni chozi la mapenzi, yani chozi la mapenzi, yani chozi la mapenzi. Dunia imebeba watu na viatu, wenye akili timamu, mwingine fyatu, mwingine fyatu. Dunia imebeba watu na viatu, wenye akili timamu, mwingine fyatu, mwingine fyatu. Imagine mtu anauzwa kisa hela. Dunia inaenda kasi tena mpela mpela, na umasikini ndo sababu watu kufanya mambo ya sofa.
Madam, leo nimekuja kiutofauti kidogo, tofauti na jinsi ulivyonizoea. Dhumuni la kuja hapa kuhusu binti yako Kidawa. Kidawa ni binti mzuri sana.
Mbona unazunguka sana? Kwani usinyoke tu? Najua kabisa kwa binti yangu ile Kidawa, kwa ile rangi, kwa mwanaume lijali kukutana yule mdada, lazima utatamani siku nyingine urudie. Kama siku hiyo alikuburudisha ukapenda huduma yake, unatamani tena uwe naye. Hamna lingine, tuongee biashara, tuongee dau lingine, tena kipindi hiki nakuzidishia, maana ushapenda huduma yake. Nimpigie simu sasa hivi aje, maana yupo getoni kwake leo hana kichwa. Aje sasa hivi muondoke. Maana unaongea unapinda pinda, usipige kona, nyoka.
Kama nilivyokuambia hapo awali, leo nimekuja kiutofauti, na lengo la kuja hapa kukuambia wewe, kama ikiwezekana, unaweza ukanipeleka kwenye familia ya Kidawa nikaijua, ili niweze kuishi naye na kuwa naye jirani zaidi.
Yaani unamaanisha nikupeleke kwao kwa maana ya kutoa posa?
Yes.
Wewe unachekesha. Naomba tu nisikilize. Nipo na wale mabinti kwa ajili ya biashara na sipo kwa ajili ya kuwaozesha. Sio, umenielewa? Na wale mabinti hawapo kwa ajili ya kutafuta wanaume ili waolewe. Wapo kwa ajili ya kunifanyia biashara. Na hisi kwa hilo nikupe pole. Haliwezi kuwezekana hata siku hiyo.
Madam, samahani, lakini kama itawezekana niambie gharama yoyote ili niweze kukupatia au pesa yoyote ili niweze kuishi na Kidawa. Kidawa nampenda sana. Kidawa ni mwanamke mzuri sana. Lakini nikuache na maswali haya. Ukishanipatia majibu unaweza kuniambia, kwa kuwa ni binti ambaye ameingia kwenye kichwa changu na kwa sasa siwezi kufanya chochote kile bila kuwa na Kidawa. Asante sana, nikutakie siku njema.
He? Huyu chizi eh?
Hili chozi la mapenzi, ni chozi la mapenzi, hili ni chozi la mapenzi, yani chozi la mapenzi.
Mama,
Dunia imebeba watu na viatu.
mama, mama, mama.
Be, marahaba.
Shikamoo mama.
Mama, mimi naenda shule.
Haya, sawa.
Ila nikirudi na maongezi na wewe.
Wenye akili timamu mwingine fyatu. Dunia imebeba watu na viatu. Wenye akili timamu mwingine fyatu.
Sawa, mimi nenda hapa. Kuna huyu mkaka anaitwa Chris. Nadhani unamfahamu, ushakutana naye. Akija kukuambia mambo yake ya kijinga kijinga, uje uniambie. Sawa? Na usimsikilize kabisa kwa sababu sio ulimchanganya, maana we si haba. Wapeleke taratibu
Ha, madam, nimpeleke taratibu ndo nini? Yaani ukiniambia hivyo nakuwa unanichanganya. Yaani ule mkaka nilivyokutana naye nikampa vitu. Yaani ule baba mpaka anatetemeka. Nikasema hii, huyu si anaweza akanifia hapa. Yaani mtu mzima anatetemeka macho kama anacheza mapiano.
juu ya dari kwenye sofa.
Ha! Mguu chaga mguu neti. Na yule kingine kilichomchanganya siku ndo nishatinga mizigo yangu nimejaza kiunoni, yani kama mkanda. Alivyoziona yule baba anachanganyikiwa, anamwaga tu hela. Si unaelewa madam? Kwa hiyo nikasema na mimi nampa hivi makusudi ile yawe mteja wangu wa kudumu. Ila kwenye swala la ndoa nikome. Hapa haolewi mtu. Mimi niolewe? Ha! Naanzaje? Mimi siwezi madam. Kwangu mimi ondoa hofu kabisa. Mimi ni wako tu.
Kweli eh?
Kweli?
Basi kama ndo hivyo, shaka sina. Hilo ndo nilokuitia.
Basi sawa, nimekuelewa. Eti ndoa. Ai.
Unajua mimi nakupenda sana. Yaani sitamani hata uniponyoke mbele ya macho yangu. Sitamani hata ukafanye kazi kwa sababu najua kuna wavimba macho watakuona. Sasa ni heri ukae hapa nyumbani, nihangaike mimi, nikutafutie mwenyewe, nitakuletea utakula, sitaki upate shida.
Kweli
Kweli uniamini?
nakupenda pia mke wangu.
Shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo.
Marahaba.
Wazasela.
Naam.
Ni adabu gani mnafundishwa shuleni? Nilikwambia umuite nani huyu?
Samahani mama, nimesahau. Shikamoo mdogo.
Unamwona mwanao?
Be. Kondo menuna. Bibi usichukie, yule bado ni mtoto. Alafu nitamwelekea taratibu ataelewa. Si unajua ni muda mrefu hajakaa babake. Kwa ndo maana anasahau.
Namtetea mwanao, jeuri tu.
Sio jeuri mpenzi wangu, yule bado mtoto, atakuwa sawa, nitamwelekeza.
Au hujamwambia kuhusu mimi? Mimi ni nani yake?
No baby, nishamweleza kila kitu kuwa wewe ndo baba yake na wewe ndo mpenzi wangu, mume wangu mtarajiwa tutakayekaa wote hapa. Yaani usichukulie kwa jeuri lake si nini. Unajua kaka zangu mara nyingi wanakuja sana hapa, kwa hiyo anawaita anko anko. Baby, niamini basi.
Kweli?
Yeah.
Sawa.
Nanipenda.
Nakupenda.
Give me cheers. Wow. Baby, hug me. I love you.
I love you.
Hili chozi la
Basi niambie I love you too.
I love you.
mapenzi, ni chozi la mapenzi. Hili ni chozi la mapenzi, yani chozi la mapenzi. Dunia imebeba watu na viatu, wenye akili timamu mwingine fyatu. Dunia imebeba watu na viatu, wenye akili timamu mwingine fyatu. Imagine mtu anauzwa kisa hela. Dunia inaenda kasi tena mpela mpela, na umasikini ndo
Huyu amepata wapi pesa ya kununua vitu vyote hivi?
Na ndio kitu nachojiuliza mimi kwamba atakuwa amepata wapi pesa.
Maana unajua sijaacha hela yote nyumbani. Na hata kama nikiachaga hela naachaga 1000 tu. Ndio vitu vyote vile?
Sasa hutakiwi kupaniki. Pengine labda atakuwa maagizo na jirani.
Dunia imebeba watu na viatu. Wenye akili timamu mwingine fyatu. Imagine mtu anauzwa kisa hela. Dunia inaenda kasi tena mpela mpela. Na umasikini ndo sababu watu kufanya mambo ya sofa, hawafati dini wala vitabu, maovu nje wanayaonyesha. Na umasikini ndo sababu watu kufanya la mapenzi kwa watu linamwagika, kivumisha makitenzi bado haijafahamika. Hili ni chozi la mapenzi kwa watu linamwagika, kivumisha ukitenzi bado haijafahamika. Nauma, nauma. Mabinti haki yao wapi waipate? Akwani wamekosa nini hadi wabakwe? Vijana mtaani wanalelewa, wao wanahisi ningekewa, wanajiona maisha wajachelewa, kama haija kukuta uwezelewa. Usaliti umetawala, umetawala, unatafuna watu, inazua mjadala, mjadala, wanaangamia watu. Usaliti
Yaani wewe una nini lakini? Unagonga gonga hodi kama chizi. Mimi mwenzako nipo na mtu ndani namkata.
Hebu nishikie kwanza. Nishikie basi. Za mingine endelee. Naomba. Limeka vizuri au? Yaani mambo leo nikuta leo. Shoga usisikie. Aibu hadi kusimulia.
Haya, na umgodoro vipi sasa?
Kama unavyojua kazi zangu na shughuli zangu. Si nikapata kichwa bwana cha kwenda kumkata. Bwana mie kate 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 kama unavyonijua, jimalize mtoto wa kike. Hi, dakika mwisho nda kuondoka, nipe changu bwana, changu hana. Mimi nifanye nini? Ninachoweza ni sigodoro zangu.
Ila wewe shoga yangu umezidi kama somba somba onana. Kila bwana anayekupitia mbele yako unapita naye. Ndio unakuta hivyo mambo yasioeleweka. Unapata vibwana vieleweki, mwisho wa siku unakopa hela upewi, ile godoro litakusaidia nini wewe sasa? Unalieka wapi? Mimi kwangu kumejaa.
Dada,
Kwanza unanichelewesha. Kama unaenda wewe nenda, godoro liache. Mwenzio nataka nikamalizie kaka watu kumkata huko. Afu mimi sina show kama zako. Mtu kaja hapa shoga yangu ananipa chake namkata anasepa. Sijui unanielewa?
lihifadhi vizuri, udugu wekaeka. Liweke vizuri. Maana hapa nishapigwa simu na kichongo na katana nikakikati. Shoko sina hela sielewi. Yaani hapa ana haraka mtu ataka nikamkate tena kwa mara nyingine. Kida godoro.
Nimekuelewa. Sawa, nimekuelewa.
Mkate huyo mtu.
Hili chozi la mapenzi, ni chozi la mapenzi, hili ni chozi la mapenzi, yani chozi la mapenzi. Dunia imebeba watu na viatu.
Kwa leo umeenjoy.
Sana.
Kweli.
Maana siku zote ulikuwa unanikwepa kwepa. Hatimaye leo nimekupata, kikweli nimefurahi sana.
Ah, kile kibao kiliniuma. Kiliniuma sana. Nilitamani sijui nikufanye nini that day.
Utafanya.
Sijui.
Ningekuongeza kitu.
Ila kiliniuma.
Sasa siku nyingine changamoto zako ziweke pembeni, alafu mfurahishe mpenzi wako. Siona kama leo tumeenjoy yote.
Yeah. Leo nimeenjoy sana. Hapa najihisi mwepesi.
Kweli. Kwa kumbe waga unanivimbiaga na unataka.
Ah, hamna. Hizo situation tu kuna muda inabidi tu niziache.
Itapendeza zaidi kama ukifanya hivyo.
Yeah, nitafanya hivyo. Kwa sababu kumbe kuna raha yake.
Na maana ulikuwa hujui kama kuna raha.
Nilikuwa najua lakini kwa nakukwepa sijui kwa nini. Kuna raha yake kwa nimeenjoy sana.
Malaya.
Inazua mjadala, mjadala, wanaangamia. Ni chozi la mapenzi, wanaangamia watu.
Angamia watu. Na umasikini ndo sababu watu kufanya mambo ya sofa, hawafati dini wala vitabu, maovu nje wanayaonyesha. Na umasikini ndo sababu watu kufanya mambo ya sofa, hawafati dini wala vitabu, maovu nje wanaya.
Kim.
Hili chozi la mapenzi, ni chozi la mapenzi, hili ni chozi la mapenzi, yani chozi la mapenzi,